Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali.
R, sema power. Mbona hiyo ni Pastor Job anasema sema power. Haleluya. Fungua Biblia yako Luka 24:49. Luke chapter number 24 verse number 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mfikwe uwezo utokao juu. Lakini kaeni humu mjini, tarry, but tarry ye in the city of Jerusalem. Bwana asifiwe. Nataka asubuhi ya leo tuangalie topic yangu, tunaongea mambo ya power. Kanisa la leo linahitaji power. Maandiko inasema ya kwamba kanisa la mitume, kanisa la mwisho, lili kanisa ambalo Yesu alituachia, hajatuachia kanisa ambalo tunaona leo, hajatuachia kanisa ambalo limelala, hatujaachiwa kanisa ambalo liko na usingizi, tumeachiwa kanisa ambalo liko na nguvu. Na Mkristo kama ana nguvu, yule Mkristo ni kitoweo cha shetani. Yesu akawa ana masaa yamefika, amefanya huduma na kazi yake imeisha. Maandiko inasema ya kwamba akaambia mitume na akawapatia instruction wasiondoke Jerusalem. Tarry in Jerusalem that you may carry power. Power gives you to become a witness. Hizi nguvu za Mungu ukiwa nazo zinakufanya ukuwe shahidi. Kama hauna nguvu za Mungu, wewe si shahidi wa Mungu, wewe sio shahidi wa neno la Mungu, wewe sio shahidi ya Mkristo. Wakristo walijulikana na walipotembea na nguvu za Mungu. Leo tunaona vile kanisa limebaki, kanisa halina nguvu tena, lakini kanisa lilipozaliwa mara ya kwanza, kanisa ambalo tuliachiwa ni kanisa ambalo lilijengwa katika moto. Kanisa lilizaliwa katika Matendo ya Mitume chapter 2, lilizaliwa katika upper room, ikazaliwa na mitume wakajazwa na moto na nguvu za Mungu, na waliopotoka pale walitoka na nguvu za Mungu. Siku ya leo Mkristo na kanisani, in the church we need power. Mkristo unapotembea you need power. Yesu akaambia mitume, msiondoke Yerusalemu, msifanye jambo lolote kabla hamujapokea nguvu hizi. Hizi nguvu zitakapowakalia, mtakuwa mashahidi wangu. Watu wengi wanataka kuwa mashahidi wa Mungu, but they don't have power. Hawana hizi nguvu. In order for you to become a witness of Jesus, you have to be a carrier of power. Lazima ukuwe na nguvu. Katika kitabu cha Daniel chapter 1 verses 8, Danieli 1:8 inasemaje? Inasema na Danieli akapurpose. Daniel purpose in his heart, akaamua katika moyo wake ya kwamba hatajichafua, hata kula chakula cha mfalme. Maana Danieli alijua ya kwamba chakula cha mfalme akikula atakuwa na njizi, na akaamua katika moyo wake ya kwamba sitakula chakula, akapurpose. Asubuhi ya leo, Mkristo ambaye umeokoka, you can become a carrier of power. You can become a witness of Jesus through the power of the Holy Spirit. Yesu anafundisha mitume, anawaambia wasiondoke Jerusalem. We have many entertainers, many comedians in the hotel.
Jana nimekuwa na ndugu mwingine, wamekuwa na crusade Changamwe last week, akaniambia, "Pastor, pale kumekuja waimbaji, kumekuja wasanii pale Changamwe." Watu wakaja, tukaambiwa ni waimbaji, wakaomba nafasi, tukawapatia. Wanaume wakajitandika maleso kama wanawake, wacha watingize, inaitwa aje? Wacha jamaa watingize, wacha jamaa wacheze, crusade ikajaa ndani. Sasa wakati wa wimbo imeisha, wale jamaa walipomaliza kutingiza, wote wakanyoosha wakatoka mkutano. Pastor alipopewa microphone, watu wote wakaondoka, akawa anawapembeleza, jameni, njooni. Nikawa namwambia kwamba the church needs power. Hakuna mahali mitume walikuwa watumbuizaji. Siku ya leo tuna watu ambao ni watumbuizaji, sio watu ambao they are carriers of power. Ukisoma katika John chapter 4 verse 20 kushuka, inasemaje? Yule mama Msamaria akaenda kwa kisima kile akakutana na Yesu na akawa ako na wanaume watano, kuna wa saluni, kuna wa chakula, kuna wa kulipa stima, kuna wa kulipa nyumba, wakawa watano, lakini akawa na wote hawajuani. Na alipokutana na Yesu, because Jesus was a carrier of power, akamwambia siri zake. Yule mwanamke akatoka. Akutoka kama mtumbuizaji, akutoka kama comedian, alitoka akaambia watu, "Njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu." Watu wakafutwa, watu wakaingia. Siku ya leo katika kanisa tunajaribu kushawishi watu waingie kanisani kupitia utumbuizaji, kupitia comedian, kupitia vichekesho, lakini nimekuja nikwambie leo, kanisa la leo, we need to carry power. Yesu anaambia mitume wasiondoke Yerusalemu. Ni mambo mangapi umeyafanya kabla haujabeba nguvu za Bwana? Don't come out of Jerusalem. Watu wameondoka bila nguvu za Bwana. Watu wameenda Kongowea kuhubiri, watu wameenda kufanya huduma, watu wameanza biashara. Lazima hata dunia hii tunaishi leo, it is a world of wickedness. You have to be a carrier of power. Wacha tuangalie Corinthians wa kwanza chapter 2 verse 4. Corinthians wa kwanza chapter 2 verse 4. Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 2:4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. And my speech and my preaching was not with enticing words. Siku ya leo tunajaribu kupembeleza watu, tunajaribu kuuliza watu umekosewa na nani ndio wache kanisa. Tunajaribu kupembeleza watu wakuje kanisani, tunajaribu kuwapatia unga ya sima, tunajaribu kuwapatia chakula, lakini Paulo anasema nilipokuja wa kwenu wa Korintho sikuja na maneno matupu, nilikuja maneno yangu yalibeba power. My words carried power. Maneno yangu yalibeba nguvu za Mungu. Lakini leo tuko na watu katika madhabahu, watu ambao hawajabeba nguvu za Bwana. Paulo anatufundisha vile kanisa inafaa ikue, vile wewe mhubiri unakaa unafaa tukue. Sio maneno ya kupembeleza watu, ni maneno yaliyobeba nguvu za Mungu. Crusade kanisani, hata kama hakuna watumbuizaji, hakuna waimbaji kama Rose Muhando, still men can come to the church when we carry power. Wakristo tukibeba nguvu za Mungu. Maandiko Waebrania inasema anafanya malaika wake kuwa roho na anafanya watumishi wako kuwa miale ya moto. You are a flame of fire. Wewe ni miale ya moto. Siku ya leo mwana Mkristo kusimama kwa Mkristo lazima ukuwe na power. Kuna mambo fulani nataka tuangalie asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, a man who carries power. Kazi ya nguvu za Mungu kuwa ndani ya Mkristo ni kazi gani? Power confirms the gospel. Jambo la kwanza, the importance of power. Mhubiri kama mimi ni mbebe ni ubiri. Mhubiri kama mimi lazima nikuwe mtu ambaye nabeba nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu kazi yake zinafanya nini?
Nguvu za Mungu zinathibitisha ya kwamba yale maneno umenena yametoka kwa Mungu. Vinathibitisha ya kwamba maneno yako yako na uzito, yako na Mungu. Sio maneno ya kusukasuka, sio maneno yenye sukari, maneno yakiwa na nguvu za Bwana, maneno yakiwa na ukiwa na nguvu za Bwana, God will confirm his word. Power of God confirms. Maandiko inasema kwamba God confirms his word with his signs and wonders. Hiyo iko Marko chapter 16 verse 20. Ukisoma Marko 16:20, maandiko nasema Mungu anathibitisha neno lake kwa nguvu zake. Wakati unahubiri neno la Bwana, kanisa la leo lazima tutembee na nguvu za Mungu. Kuponya watu, kama hauna nguvu za Bwana huwezi ukaponya watu. Kama hauna nguvu za Bwana, you become a mere comment in the altar. You become a man. Utakuwa mtu tu wa kuchekesha watu. Yo Paulo anatuambia ya kwamba, anaambia Wakorintho, when I came to you, I did not come with enticing words. My words were full of power. Maneno yako yabebe nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zikiwa ndani yako, hizo nguvu zinathibitisha ile neno la Mungu ndani yako, ya kwamba hilo neno linatoka kwa Mungu. Kwa nini siku ya leo watu wako na ushindani? Leo watu wako na ushindani mwingi, ni kwa sababu wale watu tuko kanisani, we don't carry power, hatuna nguvu za Bwana. Mtu kama Muislamu huwezi kwenda kwake mkaanza kubishana, ati muulizane Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, mshindanie pale, hautamconvince yule mtu, hawezi akaokoka. Lakini when you become a carrier of power, unapobeba nguvu za Bwana, unapobeba nguvu za Bwana, you can convince that man. The power of God confirms the word. Inathibitisha ile neno unaongea silo neno lako, hilo neno unaloliongea ni neno la Mungu. Siku ya leo kanisa la Kristo tunahitaji nguvu za Mungu. We need the power of God in the church today. Power confirms. Neno la Mungu linathibitisha hilo neno, linathibitisha. Tumeona waimbaji, kuna waimbaji ambao wamespecify kazi yao ni uimbaji wa kuabudu peke yake. Utamwona yule mtu akishika microphone, ameshika ile huduma ya uimbaji na aka purpose katika moyo wake ya kwamba the moment I hold that microphone, people will never remain the same again. Watu hawatabaki wa kawaida. Na wale watu kama wale wakishika tu microphone, hataongea maneno mawili matatu, watu wataanza kulia, watu wataanza ibada mara moja, kwa sababu they are carriers of power. Siku ya leo Yesu anatuambiaje? Tarry in Jerusalem, kaeni Jerusalem, kaeni. Kukaa Jerusalem na upurpose to carry power, upurpose. Nimeona watu ambao wanakaa na nguvu za Bwana. Mkristo ambaye umeokoka, you must desire to walk with the power of God, kwa sababu kule nje hiyo biashara unayofanya, you will encounter men and women. Utakutana na watu ambao they are carriers of power of darkness, watu ambao wamebeba nguvu za giza. Ukisoma Matendo, ukisoma Deuteronomy inasemaje? Mimi ni Mungu nikupatiaye nguvu. Power will make you to get wealth. Saa zingine watu wanamwambia Mungu nipatie pesa, Mungu nitajirishe. No, mwambie Bwana akupe power. The moment your power will make you rich. Ukiwa na nguvu za Mungu, biashara utaifanya, hautashindwa katika biashara. Nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, Bwana atakufanya kutajirika. He makes me, ananifanya nitajirike through the power. So jambo la kwanza tumeona ya kwamba nguvu za Mungu zikiwa ndani ya Mkristo, zikiwa ndani ya mhubiri, zikiwa ndani ya mtu yote ule, zina confirm maneno ya Mungu. It confirms the word of God. Wakati Eliya alienda First Kings chapter number 19, number 18, ukisoma hiyo kifungu yote inaongea juu ya Eliya. Aliwaambia wale watu ametumwa na Mungu, na akawathibitishia na akawaambia wajenge madhabahu na wamuite Mungu wao. Wakapaza sauti zao wakaita Mungu wao na hakuja. Eliya alipoenda hakung'ang'ana, because he was a carrier of power. Akasema aje? Akasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, let fire come down. Moto ikashuka. Be a carrier of power. Katika generation ambayo tunaishi siku ya leo, Lazima ukuwe mtu wa kubeba nguvu za Mungu. Number two, power breaks the works of Satan. The devil does not fear every religion. Shetani haongopi dini, haongopi Mkristo anaitwa Petero, haongopi Mkristo anaitwa Mariamu, haongopi Mkristo anaitwa Yusufu babake Yesu. Anaongopa mtu ambaye anazibeba nguvu za Bwana. Ukibeba tu nguvu za Bwana, you will break the powers of Satan. Hata katika maombi, maombi kuyaomba lazima ukuwe na power. You have to be a carrier of power. Tumeona watu wengi wameomba na bado wanashindwa, lakini wewe maombi yako ukijazwa na nguvu za Bwana, your words, maombi yako yatabeba nguvu za Mungu. Your words will carry power. Maombi yako ukiomba yatavunja nguvu za shetani, yatavunja. Huenda hautaelewa, hautajua, lakini unaweza ukasimama hapa ukawa unaomba, you are praying, unasema natuma moto kule nyumbani, navunja nguvu za giza, navunja nguvu za shetani, madhabahu yote nayaangusha. Upigiwe simu uambiwe kuna jambo limefanyika kule nyumbani. Kuna dada moja alikuwa ameokoka na akakaa muda mrefu akawa hajaolewa. Miaka imeenda, wasichana pale kwao hawaolewi, hakuna mtu anaolewa. Na akaenda kwa ibada ya deliverance na wakafundishwa to pray with the power. Kuna maombi tunaita dangerous prayers, maombi ambayo unaomba maombi kama mishale ya moto. Akaomba maombi ambayo wewe kama imani yako ni kidogo hautaweza. Alichukua kisu ile ya chakula na akaanza kuexercise by faith, maombi ambayo hautakubaliana na mimi, the power of prayer. Na akawa tu anaomba usiku, alikuwa anaamuka saa 8 anaomba. Siku moja akashika hiyo kisu tu ya sukuma na akaomba na akamwambia Bwana, nakata kila mikono yote iliyofunga wasichana kwetu wasiolewe, na ikata kwa jina la Yesu, hiyo mikono ikatwe. Saa 8, saa 9 anaomba with the power, anaomba na nguvu za Bwana, anakata, anakata, anakata. Asubuhi ilipokucha akapata simu kutoka kijijini, akaambiwa, unajuaje? Unajua nyanya yako tumeamuka asubuhi mikono yake imekatika na damu inamwagika na we don't know the cause. Akasema thank you Jesus. Kwa sababu gani? She prayed with the power. Tumeona watu wengi wanaomba. Kwa nini kuna watu wengi wanaombea watu na waponi? Mapepo haitokangi ndani ya watu because you are not a carrier of power. Mtu ambaye anabeba nguvu za Bwana, mapepo yakikuona lazima yatatetemeka na yatoweke. Maandiko nasema katika Matendo ya Mitume chapter number 28, maandiko nasema Paulo wakavuka ile ng'ambo, wakawa ndani ya merikebu na kukawa na dhoruba, kukawa na shida, na walipovuka ng'ambo ile, Paulo akakusanya kuni awende akawashe moto, na akabeba pamoja na nyoka. Kuna nyoka ilikuwa ndani ya zile kuni, na akabeba zote. Alipoweka chini akapanga na akawasha moto. Alipowasha moto, nyoka ikatokea. Mkristo wa leo, siku ya leo, there is a kind of power you need to carry. Kuna nguvu za Mungu unastahili ubebe, ili nyoka iliyo ndani yako, chochote ambacho kiko ndani yako ambacho sio cha Mungu kikatoke ndani yako. Tumeona Mkristo anarogwa na anarogeka. Mimi ukiniambia leo Mkristo hawezi rogwa, nitakubali, lakini nakwambia Mkristo anaweza akarogeka. Itategemea wewe ni Mkristo wa aina gani. If you become a carrier of power, ukiwa mtu akubeba nguvu za Bwana, hautarogwa, hawezi ukarogwa. Maandiko yanasema Paulo akawasha moto, moto ulipowaka nyoka ikatoka. Katika kanisa siku ya leo tunahitaji kuwasha moto kwa madhabahu, tuwashe moto ndani ya ibada. Nyoka aliyejificha ndani, mapepo yaliyojificha ndani yachomeke na yachomoke yaende kwao. We need power katika kanisa. Kuna mtu alisema yeye ameokoka na anaenda ile kanisa, wachawi wanaenda kanisani wanakula sakramenti. Wachawi hata mpaka leo wanakula sakramenti, wanaenda kanisani. Kuna makanisa watu waovu wanaingia, watu wanaingia na majini, wanafunga majini, wako kanisani, lakini because of lack of power hawatatambulika. Nguvu ambazo zinaweza zikawaka, yale mapepo yakatokea, ile nyoka ikatokea, Hizo ndizo nguvu naongea siku ya leo. Naongea habari za nguvu za Bwana ambazo when you become a carrier of his power, the power of God breaks powers of Satan. Luka chapter 10 verse 9 inasemaje? Nimewapatia nguvu na uwezo na mamlaka juu ya nguvu za giza. Tumepewa nguvu na uweza. Nguvu Yesu ametupatia power and authority over the powers of darkness. Na kama hauna nguvu za Mungu, you cannot overcome darkness. Siku ya leo kuna watu wako kanisani wanaogopa wachawi, wanaogopa wasirogwe. Wanasemanga ati Mungu anasaidia yule anajisaidia. Mungu asaidii yule anajisaidia. Mungu anasaidianga mtu ambaye amemtegemea na akafika mwisho. Ukifanya Mungu tegemeo lako, God will take care of your life. Yesu anaambia mitume Luka 9:19, Luke chapter 10 verse 9, I give you power and authority. Nimewapa nguvu na uweza juu ya nguvu za giza. My friend, you have the power and authority over the powers of darkness. Siku ya leo katika makanisa kuna watu wako ndani ya kanisa na wanabeba mairizi, bado wamefungwa mairizi ya katika viuno vyao, wako na kinga katika boma zao, wanaambiwa wasikae, wakae macho, maana wanaweza wakarogwa. Lakini there is a kind of power. Naongea juu ya nguvu za Bwana ambazo ukibeba leo hakuna mchawi anaweza akakutembelea. Nguvu za Mungu, ndugu yangu, kuna nguvu ya Mungu unaweza ukabeba leo. Wachawi, watu wakikuita kwa kioo, moto inatokea, hautokei pale. Naongea habari za Wakristo, habari za kanisa la Kristo siku ya leo. Kanisa la leo ni kanisa ambalo halina nguvu za Bwana. Watu siku ya leo, unajua ni kwa nini hauwezi ukaomba? Because you don't have power. Without the power of God, huwezi Mkristo akaomba. Watu hawawezi wakaomba. Kwa nini haupendi Mungu? Because you don't have power. When you become a carrier of power, utakapokuwa mtu wa kubeba nguvu za Bwana, utapenda Mungu na utapenda maombi. I love prayers. Mimi huwa naamini ya kwamba hata nikiomba hapa, si lazima niende kule bara nipigane na wachawi. The moment I stand in Mombasa and I begin to pray, I begin to destroy them wherever they are because of the power that I carry. Hayo mapepo yanashindwa, yanaanguka huko bara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la pili tunasema power breaks the works of Satan. Unataka kuzivunja nguvu za shetani, be a carrier of power. Kuwa mtu wa kubeba nguvu za Bwana. Yesu ametupatia uweza na mamlaka juu ya nguvu za giza, lakini tukashinde. Mwokovu wewe kushinda shetani, you must be a carrier of power. Kama hauna nguvu za Mungu, huwezi ukashinda shetani. Wale wana wa Skewa, maandiko nasema walimwambia yule mwenda wazimu, in the name of Jesus, upo katika jina la Yesu ambaye Paulo anatumia, come out. Mapepo haikutoka kwa sababu hawakuwa na nguvu za Bwana. Unapotembea na nguvu za Bwana hautahitaji ndasifi, hautaweka ndasifi kwa shingo, hautahitaji kitambaa ya mafuta. Ukitokea Waebrania anasema anafanya malaika kuwa roho na anafanya watumishi wake kuwa miale ya moto. Utakapokuwa miale ya moto, when you become a flame of fire, hauhitaji mshiko wowote. Zamani tulikuwa nikiwa mtoto mdogo, tuliambiwa mtu akilala usiku halalie Biblia, hatukilalia Biblia hautaota ndoto mbaya. Na ni vile nimeendelea kukua katika wokovu, nimejua that is nonsense. Hiyo ni kudanganywa. Be a carrier of power. Jifanye mtu akutembea na nguvu za Bwana. Number 3, power brings transformation. The Holy Spirit changes hearts and produces genuine repentance. Watu wakibeba nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zinaleta transformation. Nguvu za Bwana zikiwa ndani ya mtu. Tumeona watu wengi tumeombea, watu wengi wameombewa waokoke, waache dhambi. Unajua ni kwa nini huwezi ukaacha dhambi? Because you don't have power. Ile kitu inafanya mtu aache dhambi, hawezi akafanya dhambi, ashinde dhambi, it is power. If you are not a carrier of power, you cannot leave sin. Huwezi uka overcome sin. Nguvu za Mungu ndizo huwa zinabadilisha mtu.
Kanisani tukiwa na power of God, people will change, the youth will change. Hatutasema tufanye wanarika namna hii, ma-Gen Z tuwafanyie hivi, tuwatafutie pasta wao wa mayuyu mayuyu. No, when become carriers of power, power will transform the Gen Zs. Lakini kwa sababu kanisa la leo halina power, tumeshindwa kucontain ma-Gen Z, tumeshindwa kucontain wenye dhambi. Watu wako kanisani na wanafanya dhambi because there is no power. Power brings genuine repentance. Power brings transformation. We need power. Mara ngapi tumehubiri injili ya kutubu, lakini watu hawatubu because our word does not carry power. Paulo anasema Wakorintho, nilipokuja kwenu maneno yangu hayakuwa na ushawishi, maneno yangu yalikuwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, ukiongea maneno ya nguvu za Mungu, maneno nguvu za Mungu zinabadilisha. The word of God transforms. Ina transform mtu, inabadilisha mtu. When you become a carrier of power, that power will change you. The power will change our services. The power will change believers. Nguvu ya Mungu inabadilisha. Ile pepo na ile roho, ile dhambi imekatalia ndani ya roho, kupitia nguvu za Mungu ile roho inaweza ikashindwa. Power brings transformation. Nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, zikiwa ndani ya kanisa, watu wanakuwa transformed, watu wanabadilika mara moja. Hizi nguvu za Mungu. Paulo anasemaje? Romans chapter number 12 verse 1 inasema, I beseech you brethren, be transformed, be a living sacrifice and be transformed, mukabadilishwe. Without the power of God you cannot be transformed. Watu hawezi wakabadilika kama kanisa halina nguvu ya Mungu. Kanisa ikitembea na nguvu ya Mungu, watu watabadilika. When we become carriers of power, watu wakao genuine repentance. Tuko na watu kanisani ambao hawajatubu bado. Watu wako kanisani, unatubu na dhambi zimekulemea, kuna mambo yamekulemea. We need power on the altar. We need power in our churches that will bring genuine repentance. Power of God will bring transformation. Hapo ndipo unaona watu wanaenda crusade na watu wanaombewa. Wachana na wale walevi, tunacheza muziki, tunacheza muziki, mlevi anakuja akilia akisema nimefika mwisho, nataka kuokoka. Huyo mlevi usimuombee, huyo sio kuokoka, anajifanya. Naongea juu ya mtu ambaye ako sober, anakuja kwa mkutano akilia because power of God imemunguza, nguvu ya Mungu imemunguza. Power of God brings transformation. Nguvu ya Mungu ina transform watu. Nguvu ya Mungu inabadilisha. Hata wale watu wameokoka walikuwa waizi, walikuwa washerati, walevi, walibadilishwa na kitu gani? They were changed with the power of God. Sasa hii pale Helim, kuna rafiki yangu anaenda pale Helim, anauzanga magari town, ni mshirika mzuri, lakini anavuta na anapiga kichupa. Saa zingine nampatanga kwa kilabu zile za huku nje, zile za kupiga, zile za chupa. Kuna tumbaa tuko kwa barabara, mtu anapiga tu akiwa amesimama na chupa ile ya kutetemeka. Na saa zingine namuona akiwasha asubuhi kama za ile nachelewa kunywa chai, nikienda nikirudi nampata pale. Ah, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, haleluya. Tukikutana tani anaambia Bwana asifiwe, lakini bado akiingia heli pale watu wanaomba. Kuna vitu vimemlemea because kanisa halina power. Kanisa, power of God brings transformation. Tuko na watu kanisani wanakula mkukaa, watu wako kanisani bado wanafanya dhambi kwa sababu kanisa halina power. Power, nguvu za Mungu zinaleta transformation. Kwa nini people are not transformed? Watu hawajabadilishwa kwa sababu gani? Kwa sababu kanisani there is no power of God. Hata nihubiri hapa, without the power of God huwezi ukabadilika. Kanisa, we need to carry power. We need to be a carriers of power. Kuna ndugu mwingine pia rafiki yangu pale town, lakini saa hii ameacha. Alikuwa anaenda pale Neno na anashikia ile tumbako, anandunga hapa. Mkikutana mtaongea na yeye, amefunga, ameuma ulimi, lakini amemezea tumbako na anaenda Neno, haleluya, basi Bwana asifiwe. Kuna kitu kimemlemea. We need power in our churches ili watu wabadilike, people to change, people to be transformed.
There must be power. Lazima kuwe na nguvu. Yesu anaambia mitume wasiondoke Yerusalemu. Kwa nini unashindwa biashara, kufanya biashara? Because you have walked without power. Muislamu anafungua biashara yake na biashara yake anafanikiwa kuliko Mkristo. Kwa sababu gani? He knows about power. Anajua kitu kinaitwa power. Mkristo we neglect power. Mara mingi Wakristo tunaongea kinyume cha power, tunaongea against power, lakini nimekuja nikwambie leo, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, you are unstoppable. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, nyoka iliyo ndani itachomwa, itachomoka. Lakini kama hakuna nguvu ya Mungu, kuna mambo yatajificha ndani yako. Tuko na makanisa leo ambayo hakuna nguvu za Mungu. Nyoka zimejificha ndani ya makanisa leo because there is no power. Hakuna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikishuka ndani ya kanisa leo, kuna nyoka, kuna vitu vitachipuka, kuna vitu vitachomoka, vitatoka because of the power of God. Kanisa la leo tuko na mapasta ambao wako na pressure, wako na sukari, diabetes, cancer. Sijasema ni makosa, but there is a kind of power, my friend, you can carry today. Cancer has no room in your life. Watu wanangojea tu, wanakaa wanaangalia shetani. The devil downplays your destiny. Say no. Kataa siku ya leo. Ninaamini kuna magonjwa, lakini kataa, beba nguvu za Bwana. Paulo akakusanya kuni, akaweka, akawasha moto, nyoka ikatokea. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, utabeba nguvu za Bwana. Chochote kimekaa ndani yako kichomwe na moto, kitoke ndani yako. Be a carrier of power. Saa zingine napopata habari za yale mambo mapastors wanapitia, pastors, nisimame kwa madhabahu leo nihubiri, na pale nimeweka mandawa saizi hii chemist, mandawa ya 5,000. Tukimaliza basi atapika tembe nne, 3 times 4, zingine zingine. Haya ya that is a insult in the body of Christ. We need to be a carrier of power. Hiyo nyoka imejificha in your hell must lose your life in the name of Jesus. Ile madharau kanisa tumedharau. My friend, maandiko yanasema Daniel chapter 1 verse 8, and Daniel purposed, Danieli akaamua, akamwambia mfalme, sitakula chakula ya mfalme. Leo unaweza ukaamua, kansa inashika watu, presha inashika watu, lakini sio mimi, itashika wale waoga. Mimi sitaushiwa uoga. Kansa, pressure, ulcers, you have no power in my body. Najua hii maisha ni vile unaamua. Saa hii wakati wa siasa, nimeingia kwa mitandao jana, nikaona kuna jamaa, kuna wabunge pale wamesema 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 hawatakubali kuanguka. Yaani niendee bibi yangu na watoto nikiwa nimeanguka? No, it is rather I die. Watu wameamua, my friend, yaani wameamua next year tarehe 10 mwezi wa 8 hawawezi wakarudia bibi zao na watoto wawaambie, "Daddy, mama, nimeangushwa na fulani." Wamesema over their dead body. Unaweza ukaamua leo ya kwamba yanayopata wengine hayatakupata. You can purpose today and your life will change. Watu ndio hawajaamua. Yale mambo unaona leo unapitia, haujaamua. Amua leo, be a carrier. Yesu anaambia mitume, there is a need to be a carrier of this power. Don't come out of Jerusalem. Msiondoke Jerusalem. Wapendwa, wacheni haraka. Wewe kaa, when you carry power. Kuna watu wanaenda kwa mganga wanapewa mandawa. Kuna jamaa wanauza magari pale town, Wakamba wanaongopewa kama kitu ingine. Hata kama uko na customer akimsalimia tu, "Habari yako," akikuona customer anamkimbiza mpaka amsalimia, "Habari yako mzuri." Akimsalimia, hata kama ule customer mnaongea kikweli, hata kama ni cousin yako, amekuacha mara moja. They have known about power, the secret of power. Wanajipaka kwa mikono yao. But I believe in the name of Jesus. Hata mtu ako na nguvu za wapi, Anisalimie, that power cannot touch me. Itapigwa na shoti za nguvu zile nimebeba. Nimeona watu siku ya leo, nimeona watu ambao they have become victims, wamekuwa victims wa shetani, victims wa mapepo, kwa sababu they don't want to carry power. My friend, Yesu anafundisha mitume, anawaambiaje? Anawaambia, you are the salt of the world, nyinyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ikiisha ladha inatupwa na inakanyangwa. Kama una nguvu za Bwana utakanyangwa na maadui. Tamani kubeba nguvu za Bwana. Maandiko inasema, mimi ni Bwana Mungu wako nikupatiaye nguvu za kutajirika. God gives me power to get wealth. Wale watu wanasiasa, ile kitu wanahitaji ni power. Wakipata hizo nguvu, watu wote wanasema fulani, without fulani no peace. Mtu anatokea tu, anatokea Kenya nzima, Kenya inaungua sababu yake, watu wanapigana sababu yake. Huku kwa maduka utaona kila duka magari, ma t-shirt, without fulani no peace, Kenya no peace. What kind of power that that man got? Tunaweza tukachora Mombasa, without Jesus no peace, na kukakuwa misikitini, wachawi, waganga hawana imani because of the power we have. Unajua hili jina la Yesu limekuwa halina nguvu kwa sababu wale watu tunataja jina la Yesu hatuna nguvu yoyote. Shetani haongopi hilo jina ukilitaja, haongopi, anaongopa nani analitaja hilo jina. Shetani anaongopa nani analitaja. You are be a carrier of this power. Nguvu ya Mungu inakufanya kuwa witness. As long as you are not a carrier of this power, you are not a witness of Jesus Christ. Lazima kanisa turudi pale, kanisa likuwe na nguvu. Tumwambie Bwana, tumechoka kutumbuiza, tumechoka kuwa watu wa kutumbuiza. We are tired to be entertainers. Kanisa limekuwa mahali pa watu kuingia, limekuwa kama cinema. We can purpose today. Hii kanisa letu tunaweza tukapurpose leo ya kwamba kiwete akipita pale, mgonjwa akipita ile mlango, hatatembea kwa jina la Yesu. Lakini mpaka tukuwe na we must be carriers of power. Lazima tuwe watu wa kuamua, lazima tuamue. Danieli aliamua na kile aliamua kikafanyika. Siku ya leo unaweza ukaamua kuwa tajiri, na ukiamua kuwa tajiri, that thing can happen to your life. Lazima uamue, useme ninakataa kuwa Mkristo wa kawaida, nakataa kuwa ndebe tupu. Amua, desire to carry power. Mimi imani yangu, nina imani ya kwamba nitaomba, I will pray. Nilikwambia I will pray, I want to make myself a product of prayer. Nikiingia tu ndani ya matatu, nikikaa karibu na mtu anaanza kutetemeka peke yake. Kuna pastor anaitwa Suleiman, alienda kuomba 14 days dry, hakuna chakula, hakuna maji. Alipotoka kuomba hakuweza kuwa na uwezo wa kusalimia watu. Ulikuwa unakaribia umsalimie, hata kuuliza shikamoo, unaanguka. Ikabidi arudi tena kwa maombi, amwambie Mungu, punguza hiyo nguvu. Leo jaribu kumwambia Mungu apunguze kile umebeba, utakufa. Make yourself a carrier of power. Nguvu ya Mungu, with the power of God we crush powers of darkness. Tunashinda nguvu za giza kupitia nguvu za Mungu. Tukibeba nguvu za Mungu, maandiko nasema Luke chapter 9, chapter 10 verse 9. Yesu anaambia mitume, I give you power and authority. Tumepewa power and authority tukukanyanga nguvu za giza. We need power. Mama yangu, dada yangu, siku ya leo unahitaji kubeba nguvu za Bwana. If you want to be a victorious Christian, unataka kuwa Mkristo ambaye uko halisi, a genuine, power validates. Maandiko Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume nasema, she and God anointed Jesus of Nazareth. What is the meaning of anointed him? To validate him. Mungu akikupaka na mafuta, akikupatia nguvu zake, unakuwa valid, unakuwa umekubalika. Lakini siku ya leo unaona watu wanajaribu kutembea kuforce mambo, Makanisa leo yamegeuzwa. There is no power of God. We need to walk with the power of God. Madhabahu hayana nguvu za Mungu. We need to cry for power. Lazima utamani power. Without power, ndugu yangu, mchana tunakutananga na watu ambao they are very funny. Kuna watu wamekunywa chupa ya damu ya watu, wamekula nyama za watu, na unakutana na wao. I believe if you become a carrier of power in this world, katika hii dunia tunaishi, lazima Mkristo, ndugu yangu, utembee na nguvu za Mungu. You have to become a carrier of power. Even Revelation, hata Ufunuo inasema Mungu hataki neutral believer, anataka uamue utasimama pande gani. Kaa pande moja, choose to be a powerful man. Amua kutembea na nguvu za Bwana. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, hakuna pepo inaweza ikajificha. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, you cannot be kurogwa. Watu Kristo wanarogwa because they don't carry power. You have to pay the price for power. Lazima ubebe nguvu za Mungu. You have to be a carrier of power. Mimi naamini mtu ambaye ameokoka, hata risasi, hata mwizi hawezi kupiga risasi. Mwizi hawezi akakupiga risasi. Lakini leo saa hii mtu atokee na bunduki hapa, nitatafuta wale washirika nilikuwa nahubiria ni wapotee. Wengine watapita hiyo nafasi, unaona kidogo hiyo. Kuna mtu anatoka anguke hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu ambao carriers of power, watu ambao wanaweza wakatokea wakachallenge nguvu za giza. Wakati Mungu anamtuma Musa kwa Farao, alimwambia sitakutuma kwa Farao hivi hivi. Akampatia sai, ishara, akamjaza na nguvu. Wakati Musa ameingia kwa Farao, Farao alimwangalia Musa akamwambia, you are very fool, you are foolish. Wewe hujui Misri ni wapi? You don't know what is Misri. Hujui unaongea na nani? Musa alikuwa ametulia because of the power that man carried. Ile nguvu Musa alikuwa amebeba, hakuwa anaogopa. Farao akaita wachawi wote, akawakusanya, wakaachilia vimbo zao, zikageuka zikawa nyoka. Hizo vimbo zilipokuwa nyoka, Farao akamwambia Musa, angalia vile nimekuambia, hapa si mahali pa kuchezea. Musa akamwambia Aaron, Aaron, do something. Kaachilia ile vimbo ikameza nyoka zote za Farao. Ndugu yangu, siku ya leo, kwa nini watu wanashindana? Why are there arguments? Kwa nini watu wanashindana mpaka leo? Kwa sababu we are not carriers of power. We are not carriers of power. Maandiko inatuambia ya kwamba Matendo ya Mitume chapter 12 verse 1 and chapter 1, chapter 12 verse 1 kushuka inasema, na wakati Petro alikamatwa akawekwa ndani ya gereza, kanisa alikuwa na pesa, haikujuana na wakubwa wa polisi. They made a purpose to pray, wakaomba wakaomba, malaika akatumwa kule gerezani. Siku ya leo mtu akishikwa mpaka masimu, watu watafute pesa waonge polisi, lakini there are men and women. Kuna watu walibeba nguvu za Bwana, walikuwa wanaomba mpaka malaika anashuka. Kwa nini hauna favor? Why you don't have favor leo? Because you don't carry power. Kuna nguvu za Mungu unaweza ukabeba leo, ukaingia kwa ofisi upeane CV, barua yako ya kazi, ukimwaga ukipeana kwa meza, haitawekwa chini ya barua zingine because of the power that you carry. Haitatupwa kwa dustbin, itaangaliwa na utajibiwa majibu yako because of what you are carry power. Lazima Mkristo ubebe nguvu za Mungu. Yesu anaambia mitume kuna hatari, tarry in Jerusalem, msitoke Jerusalem. Luke chapter 24:49, tarry in Jerusalem, msiende without power. Pastor, usifungue hiyo kanisa. Dada yangu, hizo ndoto kidogo umeota, wachana na hizo ndoto, hakikisha you are carrying power. Kuna watu wanaota tu ndoto kidogo, anatoroka. Mtu ameombea watu wawili Kongowea wameokoka, anasema mimi ni apostle, ni prophet, anatoka akafungue kanisa. I tell you today there are powers. Kuna nguvu za shetani huko ambazo Yesu ameambia mitume msitoke Yerusalemu, wacha kimbelembele, wacha kimbelembele, kaa Yerusalemu mpaka utakapojazwa na nguvu. Ukifungua hiyo kanisa hautaifunga. Kwa nini pastors wanafungua kanisa wanafunga? We don't. Kwa nini mtu anaoa leo na ndoa inaisha, anaolewa leo na ndoa inaisha? Be a carrier of power.
Pale unaingia hiyo ndoa unataka kuingia, yule msichana umeoa kwao kuna madhabahu, yule kijana anakuoa kwao kuna madhabahu. Sasa zile ni madhabahu mbili huwa zinakutana. Ule mtu amerogwa na wewe umerogwa. Sasa mkikutana pale katikati, my friend, lazima vita vitokee. So mtu ambaye umeokoka, my friend, you must be a carrier of power. Yesu anaambia mitume, msitoke Jerusalem, usijaribu kuingia kwa hiyo ndoa, usianze hiyo biashara Kongowea, watakufilisisha. Be a carrier of power. Ukibeba nguvu za Bwana, ukiingia Kongowea sokoni hauwezi ukafilisika, my friend, kwa sababu unaingia pale kama flames of fire. Nobody can tamper with your life. Lakini leo tuko na watu kanisani, watu ambao wamechezewa na shetani, watu ambao wameanza biashara zinaisha, watu ambao wanaenda wanalemewa. Yesu ametupatia only one instruction, mustari in Jerusalem. Kaa Jerusalem, ujaswe na that power. Hiyo nguvu itakapokukalia, you can come out. Unaweza ukatokea na ukatafuta nyumba ufungue kanisa. Unaweza ukatafuta msichana uoe, unaweza ukatafuta bwana akuoe, but until you carry power, don't make any decision. Watu siku ya leo tumepewa one decision, to be a carrier of power. Wapendwa, kuna hatari. Tukitoka bila nguvu za Bwana, tukienda sisi wenyewe tutapigwa. Wanamwambia yule mwenda wazimu kwa jina la Yesu ambaye Paulo anatumia, come out. Wajamaa walishikwa wakatandikwa. Nimeona watu ambao wametandikwa, watu ambao wako kwa shida. Kwa sababu gani? They don't carry power. Siku ya leo, purpose in your life to be a carrier of power. Usifanye mimi niulize hii kanisa kuwa hapa, hii kanisa ndio ikae hapa hiyo miaka na ndio wewe ukuje ukae. There must be power to sustain this altar. Kuna watu wengi wamefungua makanisa, wamefunga. Wengine wanasema sikuitwa Mombasa, nimeitwa Nairobi. Mimi sijawahi badilisha location. I knew the secret is power. Hii kanisa kukaa hapa katikati ya wachawi Mombasa, kuwa pastor Mombasa, my friend. Wale watu wanatuma majini kule bara, kule bara watu wanaomba kwa jina la Yesu, mapepo mauchawi tunatupa baharini. Sasa tuko hiyo baharini, wanatupanga mashetani. No, kwa hapa Mombasa umeng'evya tu, nakaa tu hapa. Mapepo ile imekusanywa Kisumu, Kisii, wapi, yanatupwa kwa bahari ya Mombasa. No, kwa hapa Mombasa unacheka cheka, my friend. Hii inaitwa headquarters ya mashetani. You have to be a carrier of power. Paulo anasema nilienda Ephesus. I went in Ephesus. I fought with men like beasts. Alipigana na vitu. Kwa sababu gani? You have to be a carrier of power. Kama ni nyumba unataka kujenga kule bara, be a carrier of power. Kuna watu wameona unaanza kujenga, wamesema over their dead body, hiyo nyumba hautaimaliza. You have to be a carrier of power. Mimi siku ile nilikuwa najenga nyumba yangu kule bara, nimeanza, imefika tu hapo, mamangu alikuwa ananipigia simu anaambia, hey, kuna watu wanazunguka, sijui wanalala huku, sijui wametupa nini. Nawaambia wakitaka kulala wapatie godoro na blanketi na neti wawekee, wasiumwe na umbu. Kwa sababu gani? I knew the secret. Lakini chochote kile utaanza without power hautakimaliza. Wache ile kujipiga kifua cha watu wa kanisa. Watu wa kanisa tuache maneno matupu, tutembee na power. Gonjea, mwambie Bwana, endow me with the power of God. Utasikia mtu anasemanga neema nanu nitakataanga nikiwa hivi na sijakula ile ngata Wakamba munakula. Wakamba sijui mnalogwa na nani. Mtu ako kwa kanisa na kuna kitu amejificha ndani yake. Nakwambia leo mimi hapo nisimama, kwa hali nimesimama, I have nothing than Jesus Christ, na uwezi ukaniroga. Ama nitaje my friend. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama you are not sure of your life, wewe nenda kula ngata, tembea na maili. Siku ya leo Mungu akajaribu kuachilia ile neema ya Adamu na Hawa, watu wavue nguo. Hata kuna mapasta wako na mailisi kwa madhabahu. Utaangalia hata pasta ako na yake pia kwa kiuno. Kwa sababu gani? Watu wamejificha makanisani. Gharama ya kubeba power watu hawataki kulipa. Be a carrier of power.
Umeona watu ambao wanalipa gharama ya mashetani, watu wanatembea na mapepo, watu wanafanya biashara wakitumia nguvu za giza. My brother, mtu uliye kanisani, invest, mwambie Bwana leo I need power. Mungu akupatie nguvu ya kushindana na wao. Kama hautakuwa na nguvu za Mungu, atakulemea, watakushinda, watakuhamisha Mombasa. Hii Mombasa utauza kila kitu uende bara, but when you carry power, tutasukumana na wao. Mombasa, we will fight with them. Tutasukumana na wao, tutashindana na wao. Maandiko inasema watapigana na wewe lakini hawatakuweza because you are a carrier of power. Ukibeba nguvu za Bwana, you are untouchable, huwezi ukaguzwa. Mimi I don't believe. Nilikwambia siku moja nilienda kwa ng'ang'a, watu wanaombewa, nilitamani, nilisema kuna mashetani iko ndani yangu na nataka itoke. My friend, hakuna pepo ilikuwa ndani yangu, hakuna kitu ilitoka mpaka leo. Nilikuwa nadhania ni pepo siko ndani, nataka zitolewe, vuta ndani, vuta nje, zitoke, hazikutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anabeba nguvu za Bwana, the power of God makes you. Mtu ambaye anabeba nguvu za Mungu, Mungu huwa atetewi. Tembea kama Elijah. Eliya anawaambia watu wa Baali, anawapatia nafasi wachinje sadaka yao, waanze wao, anawangojea, akawaambia wamwage maji. Wala anajua ya kwamba the kind of a God I'm going to call, yule Mungu nitaenda kumuita, anajibu na moto. He is a consuming fire. Akishuka hapa, chochote mumefanya kitapinduliwa. Hakusukumana na wao because he knew the kind of power. Kuna Mungu alijua. Danieli inasemaje? Those who shall know their God shall do exploits. Watakaojua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa. Mimi hata ukakuja pale kwangu nyumbani, kuna wale watu wa kuomba wanasema nimeona kitu, ukaniambia ati kuna mvua imechimbwa kwa mlango, kuna mvua imechimbwa, kuna umbwa imezikwa, nakwambia wache akae hapo, atafufuka siku ya Kiyama. Mimi sina masaa ya kufufua umbwa ati mivua ni hapana. Changanya yote, piga kwa nguvu za Mungu. Hiyo masaa ati tuanze kuchimba tufungue nini? Mimi si mganga. Be a carrier of power. Ukibeba nguvu za Mungu, you becomes a witness. Siku ya leo, je, wewe ni shahidi ya Kristo? Wewe ni shahidi ya Mungu. Kanisa la leo, we must return to the ministry of power, to the ministry of power. Kanisa likikosa nguvu za Mungu, ndio unaona washirika wako kanisani wameombewa na kuna mambo imewalemea mpaka wanaenda mpaka kwa waganga. Siku ya leo mawashirika wanaendanga kwa waganga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo wameombewa haikutendeka. Kanisa halina nguvu za Bwana. Ukiwa na nguvu za Bwana, washirika hawataenda kwa waganga. Mimi huwa silaumu washirika hata waende kwa waganga. Pastor, be a carrier of power. Kanisa tubebe nguvu za Mungu. Let us give members what they don't want, they don't have. Kile hawana wanataka kusikia. Let us carry power. Be a carrier of power. That is why mimi niliongea nikasema naweza nikakuruhusu nishauri tuchange pesa tununue viti tujenge kanisa, lakini about spiritual things, mambo ya kiroho siwezi kuruhusu nishauri, because I know without power you can do nothing. Simama tu na miguu yako tukamuombe Mungu siku ya
All things are possible.